Katika mtaa mmoja wa kawaida jijini Dar es Salaam, aliishi kijana aitwaye Rashid. Alikuwa fundi maarufu wa ujenzi mwenye bidii na nidhamu kazini. Alipooa mke wake Mariam, aliamini amepata mwanamke mwaminifu atakayeilinda heshima ya ndoa yao. Rashid alitumia muda mwingi mikoani kujenga nyumba, akijitahidi kutafuta maisha bora kwa familia yake. Lakini taratibu uvumi ukaanza kusambaa mitaani, watu wakinong'ona kuhusu watoto wake wawili wa mwisho kufanana sana na jirani yake Omar. Rashid alijitahidi kupuuza maneno hayo, lakini yakawa yanaendelea kumfikia kutoka kwa watu tofauti. Hata marafiki zake wa karibu wakaanza kumwonea huruma, wakimwambia kuwa kuna jambo anapaswa kufuatilia. Hatimaye rafiki yake wa karibu Hamisi aliona ni bora amwambie ukweli ili aokoe heshima yake. "Kaka, mimi sikutaki mabaya, lakini maneno ya mtaani yamezidi. Watu wanadai Omari ndiye baba wa watoto wako wawili wa mwisho. Tena kila ukienda safari mkeo anakuwa huru sana, na jirani yako anatumia mwanya huo kuingia nyumbani kwako kama mwenye nyumba." Rashid alisonya akapumua kwa uzito, akitazama chini kwa huzuni. "Hamisi, haya maneno yananiumiza sana. Sasa nifanye nini?" Hamisi akapendekeza wafanye mpango wa kumkamata Mariam akiwa na Omari ili apate ushahidi wa moja kwa moja. Rashid alikubaliana na mpango huo, lakini moyoni mwake alitamani uvumi huo uwe uongo. Baada ya majadiliano ya kina, Rashid aliamua kutengeneza mazingira ya ufuatiliaji. Alimwambia mkewe kuwa amepata kazi ya kujenga madarasa katika mkoa jirani na kwamba angeondoka kwa wiki 2. Mariam alionekana kutabasamu kwa furaha, lakini Rashid alihisi kuna jambo ambalo hakulielewa. Usiku huo Rashid alikusanya baadhi ya nguo zake na kuondoka alfajiri. Lakini badala ya kusafiri, alikodisha chumba katika gesti iliyokuwa karibu na nyumbani kwao. Hamisi akawa macho kila siku akimpelekea taarifa kuhusu mienendo ya Mariam. Siku ya kwanza na ya pili hazikuonyesha dalili yoyote mbaya, lakini siku ya tatu mambo yakaanza kubadilika. Hamisi alimpigia Rashid simu kwa haraka. "Rashid, Omari ameingia nyumbani kwako." Alifika akiwa makini, akatazama huku na kule, halafu akaingia. Mariam kamfungulia mlango mwenyewe. Rashid alihisi damu inachemka mwilini mwake. Alijua huu ndio wakati wa kumkamata. Akawasiliana na baadhi ya marafiki zake ili wampe msaada wa kushuhudia tukio hilo. Usiku ulikuwa umetanda na Rashid pamoja na marafiki zake wakakaribia nyumba yake kwa tahadhari kubwa. Walihakikisha wanakaribia kimya kimya hadi walipofika mlangoni. Rashid alichukua simu yake akampigia mkewe kwa sauti ya upole. "Mke wangu, naomba unifungulie mlango, nimesahau nyaraka zangu za kazi ndani." Mariam aliogopa ghafla. Alimwamsha Omari haraka na kumwambia ajifiche, lakini kabla hajafanya hivyo, mlango ulikuwa umefunguliwa kwa nguvu. Rashid na wenzake wakaingia ndani na kumkuta Omari akiwa na nguo za ndani pekee, huku Mariam akiwa na shuka mwilini. Mariam alipiga kelele, Omari akajaribu kukimbia, lakini marafiki wa Rashid walimzuia. Kilichofuata kilikuwa ni zahama kubwa. Rashid alihisi moyo wake unapasuka, machozi yakimtoka kwa uchungu. "Mariam, huu ndio uaminifu wako? Nimejitahidi kwa miaka yote hii, lakini wewe umeamua kunidhalilisha hivi." Omari hakusema neno, alikaa kimya huku akitetemeka kwa hofu. Habari za fumanizi hilo zilisambaa mtaani kwa kasi. Watu walikusanyika nje ya nyumba ya Rashid wakibishana kuhusu hatima ya Mariam na Omar. Rashid aliamua kuwaacha wakienda kama walivyokuwa, lakini alitamka maneno mazito kwa Mariam. "Kwa kitendo hiki umejifukuzisha mwenyewe hapa nyumbani. Sitaki kukuona tena." Omari naye aliondoka mtaa huo kwa aibu kubwa, lakini haikuchukua muda mrefu kabla ya jambo baya zaidi kutokea. Siku 2 baadaye, Rashid alipokuwa akitoka nyumbani alfajiri, mtu mmoja aliyekuwa amevaa koti refu alimvamia ghafla na kumwagia tindikali usoni. Alipiga kelele kwa maumivu makali akikimbia bila kuona alikokuwa anakwenda. Majirani walimkimbilia na kumkimbiza hospitalini. Madaktari walifanya kila wawezalo, lakini majibu yalikuwa mabaya. Rashid alipofushwa na tindikali hiyo. Baada ya miezi kadhaa, Rashid aliporudi nyumbani akiwa kipofu, maisha yake yalibadilika kabisa. Hakukuwa na tena mwanga wala matumaini aliyoyategemea. Mariam naye alipotelea kusikojulikana, akionekana kujuta kwa usaliti wake, lakini hakuwa na ujasiri wa kurudi kuomba msamaha. Omari alitoroka mtaa huo akihofia kisasi kutoka kwa watu wa familia ya Rashid. Lakini hatma yake pia haikuwa njema, alipatwa na ajali mbaya ya gari na kupoteza maisha.
Rashid akiwa amepoteza kila kitu, alijifunza kuwa si kila mtu anayecheka na wewe ni mwema. Alijifunza kuwa upendo wa kweli ni uaminifu na kwamba usaliti huleta majuto makubwa yasiyo na mwisho. Funzo kutoka kwa kisa hiki: uaminifu ni msingi wa ndoa. Ikiwa hakuna uaminifu, ndoa haiwezi kudumu kwa amani. Usaliti huleta majuto. Mara nyingi watu wanaosaliti huishia kujuta, lakini huwa wamechelewa kurekebisha makosa yao. Tamaa ni sumu. Omari aliamini anapata furaha kwa kuiba mke wa mtu, lakini mwishowe alikumbana na mwisho mbaya. Subira na hekima ni muhimu. Rashid alitakiwa kutumia njia ya kisheria badala ya kukabiliana na tatizo kwa hasira, jambo ambalo lingesaidia kuepuka maafa. Huu ni mfano wa hadithi inayotufundisha kuwa kila tendo lina matokeo yake. Tunapaswa kuchagua kuwa waaminifu, waadilifu na wenye busara ili kuepuka majuto yasiyo na mwisho. Ndugu mtazamaji, kama umefurahia hadithi hii yenye mafunzo makubwa, usisahau kutuunga mkono. Like video hii ili watu wengi zaidi waweze kuiona. Comment maoni yako, tunapenda kusikia mawazo yako. Subscribe kwa channel yetu ili usikose simulizi nyingine kali. Share video hii kwa marafiki na familia yako ili nao wajifunze kutoka kwenye hadithi hii. Bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapopakia video mpya. Tunakushukuru kwa msaada wako, pamoja tunajenga jamii yenye maarifa na burudani.